Oh, umelala na mtoto wako. Oh, mtoto wako amelala na babako. Oh, hiyo ndo kuitwa vita. Wewe hujui wewe. Wewe unatukana na matusi ya class 3, matusi ambayo hainiguzi mahali because me I know my kid. Hainiguzi mahali. Unasikia? Hainiguzi mahali. Mi nakutukana vile na feel from the bottom of my nyash.
Yes, so let them know.
Kichwa kama matako zangu mbili.
Let me come.
Nonsense.
Let me get my tear.
Roll for me that weed.
Active.
Let me smoke and enter Jamaica. I want to come and land on her pussy. With the force. With the force. Naingia kwa hiyo pussy yako na ngumi na teke. Mimi siku nitapata Mwakio.
Give me some.
Ha! DCI won't tell me anything. I tell you. Hawezi niambia chochote. The day I meet that lady, eh? The day I meet that lady, eh? See, eh? Ha! Nitakuingia kwa mkundu na ngumi kwanza. Ngumi moja ya Mluya. Ngumi ingine hapo hivyo nimekula imondo, nimekula ovusuma, nirudi nimalizie na mrere, nateleza mpaka kwa hiyo matumbo yako. Na kuinua hivi juu Mwakio na hizo kilo zako, ta 15, sijui 100. Ukimwi na unahara ukimwi yote kwanza. Alafu nikupige nyundo kubwa ya ubongo, ukufe kama nguruwe, ndo nikuchinje.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nakuchukia by the way.
Don't you do?
Si kwa ubaya guys. By the way, nimesema tu please wazazi mnisamee. Please, Judge Cinderella is not always like this, but zangu zimelipuka.
Someone provoke you now.
I'm not always like this, baby, you know. I don't address, I don't insult. I don't want to be this kind of person.
Someone provoke.
But these people is too much.
I provoke you.
You understand? It's too much.
I see. I see, baby. I saw already. Your Kenya people.
You know who is Kupendwa? That my friend I call. Wait, let me tell you. That my friend I call.
Which one?
That one that always call. Come and tell you in the ears. Don't come on, come on, come and tell you in the ears.
Okay.
Now she get baby, baby special. They are just insulting. Everybody's insulting. Everybody's just insulting because she's not saying anything. Kupenda Raha anaweza kataa kuongea lakini mimi nitaongea guys.
Why now?
I don't know what she did before. I don't know what Kupendwa did before, but I've known her. Mi nitaongea because I'm witnessing this and for now it's not okay. It doesn't sit well with Judge Cinderella.
Why?
We can do better.
Why?
And then that one that looks like the pussy of her dog, that one is the one that is paying for it. Imagine.
Yes.
Today I want to be high. By the way, guys, tap tap on that screen.
Now I want start my own.
I have not started. I have not started. Tunaenda hivi mpaka asubuhi. As we can also be goons for hire. But we don't, we choose to work for ourselves, maybe till morning.
Yes, ma'am.
Till mama calls.
Active now.
Aye. Till mama calls. Come on, body for high tension. Till mama calls.
Yes, ma'am.
Tutaenda hivi mpaka asubuhi. Ala, ati kidogo mtu anakuja kutoa hasira kwa kamera. Amejaa amefura kwa kamera. Oh, umelala na mtoto wako. Oh, mtoto wako amelala na babako. Oh, hiyo ndo kuitwa vita. Wewe hujui wewe. Wewe unatukana na matusi ya class 3, matusi ambayo hainiguzi mahali because me I know my kid. Hainiguzi mahali. Unasikia? Hainiguzi mahali. Mi nakutukana vile na feel from the bottom of my nyash.
Yes, so let them know.
Kichwa kama matako zangu mbili.
Let me come.
Nonsense.
Let me get my tear.
Roll for me that weed. Let me smoke and enter Jamaica. I want to come and land on her pussy. With the force. With the force. Naingia kwa hiyo pussy yako na ngumi na teke. Mimi siku nitapata Mwakio. Ha! DCI won't tell me anything. I tell you. Hawezi niambia chochote. The day I meet that lady, eh? The day I meet that lady, eh? See, eh? Ha! Nitakuingia kwa mkundu na ngumi kwanza. Ngumi moja ya Mluya. Ngumi ingine hapo hivyo nimekula imondo, nimekula ovusuma, nirudi nimalizie na mrere, nateleza mpaka kwa hiyo matumbo yako. Nakuinua hivi juu Mwakio na hizo kilo zako 15, sijui 100. Ukimwi na unahara ukimwi yote kwanza. Alafu nikupige nyundo kubwa ya ubongo, ukufe kama nguruwe, ndio nikuchinje. Wewe hujui Cinderella wewe. Wewe shukuru Mungu si uko Kenya. Mimi ningekutafuta vile nilitafuta Bridget na kisu. Ningekutafuta mimi Mwakio. Ni vile si uko Kenya. Ungenitukania mzazi wewe nikuache. Nakutoa hiyo matumbo yako. Nenda. Peleka huko kwa DCI. DCI waniambie kama ni haki mtu kunitukania wazazi kila siku.
Hey, don't put body for where you dey.
Kwa record ukisearch, if you search on TikTok, oh, ameaddress mtoto wa V8, oh, ameaddress mtoto wa Kunis, oh, ameaddress mtoto wa Swale. Mimi, oh. Baby, I need an AK-47. Let me pull up. I think I need to be understood. My dad is an army. I need to be understood.
Yeah, no, That kind of style.
I need to be understood. Yes. Nitakuingisha jeshi we barracks we. Hakuna mtu atajua penye umeenda. Kenye utaona huko ndani ndio utajua ule baba mwenye ulikuwa unatukana. Kwa nini senior sergeant?
Or Pompi, crack and shoot. Any put body, leave am for your chest, one bullet. Just leave am for your chest. Just
No. Such people, you put them inside sewage. You leave them, mafi inamchoma ngozi inatoka. Na nimekuambia ulikuwa uchotwe hiyo Zawadi apartment wewe. Mimi ndo niliambia wazazi wangu, sitaki watu wawaongelee. Wewe. Na mimi si wale wanawake wa Facebook. Mimi si hao wanawake wa Facebook ati nakushika tunakumalizia tunaongea kwa police station. Mimi sikupeleki police station. Mimi nakupeleka place hujaiona iko Kenya. Cheza. Cheza. Tena naomba ucheze tena. Cheza kama wewe. Nachoka na huyu mwanamke bwana. My mom is blind. I should buy her eye for goat.
Can you imagine? You talk that word.
The thing that come outside of her mouth. That's why her children are not blessed. They have forehead like nyash.
Who talk that word?
Na that pig.
That one you show me.
Yes.
Na that one you talk. That one sef, if even though see the time my eye sef.
One Igbo boy go marry am, eh? That Igbo boy come collect money, come run.
Yes, na no.
He reach to run, no.
No.
Person wey no dey wash nyash. Person wey dey smell like elephant anus.
The thing called ugly. I say tomorrow.
Na she wan come talk about who dey bath, who no dey bath, idiot. Olórí burúkú lele.
That woman na were.
The papa get blokos cancer. The other one, the husband get blokos cancer.
Na you see na family blokos cancer.
Na their family go carry blokos cancer. That one wey they talk, the address Adama, her pikin get disability.
Okay.
The mama come get kifafa inaitwaje kwa Kizungu, guys? Wazungu, kifafa inaitwaje kwa Kizungu? Epilepsy.
Tell her me no worry.
And she's talking of being rich. You are rich, but health is wealth. You are rich, but you don't have health.
Yeah, rich. Rich, rich.
Which rich is that one?
The face not show. I say face not show.
The shoe no shine.
I say. You dey feed you. If you reach, no be family dey feed.
I dey beg am.
If you reach, you reach for your side.
I dey beg am.
That's say you reach for your side. No be cha cha cha.
Oh, why is Adama on the live? Why do you talk to your child like that? Na you be the papa. Na you born am.
I just
Na you give me belle. Ayi.
Cha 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 wan kill am so. That one dey worry. Dey worry.
No be small were. Tap tapini hapo kwa hiyo screen. Tuafika mpaka asubuhi. I've not even started. Baby, I don't feel like I've done something. I don't feel. Can you roll the weed faster? Have you rolled the one? The other one?
Take this one. Take this one.
I need to get in the mood, you understand?
Yeah.
Leo ni kufa kupone bwana. Kama ni matusi tunajua. Hata mimi natoa vocabulary zangu zote. I'm sick and tired bwana. Ala? If nobody will talk, I will talk. Kupendwa does now what, guys, me I go with facts. If Kupendwa, the day she was up there at Rafmuli's, baby wait, the day she was up there with Rafmuli, with Kina Roach, if Kupendwa had opened the mic and insulted either Meru Pretty or insulted this nguruwe, I would have said, "Kupendwa, you did it on your own." Kupendwa was silent. Watu wangapi wanaweza kaa? Najua hamna watoto walemavu kwa sababu nyinyi ni wa special. Na watu wangapi wanaweza kaa wakisikia tu matusi ya mtoto wao? Omar mpaka anaombewa kifo. Ati akufe ana maana gani? Oh God. Hata huyo Meru Pretty ana maana gani? Mimo ako na maana gani? Atakuwa anaenda kunyonya watu wanaume mboro. Wacha niwarudishie matusi yao. Huyo Mimo atakuwa anaenda kunyonya watu wanaume mboro, autism inamshika, anauma mboro ya mtu anaenda jela. Hiyo ndo future mtoto wako ako nayo. Let me return those insults. Because hata sisi tunaambiwanga watoto wetu wanauza, wananyonya mboro. Sisi ndo matusi guys. Watoto wetu wananyonya mboro, wanauza kuma, wanalala na mababa zao. Sisi ndo matusi tunapewa. Hata mimi narudisha huyo Mimo. Kwanza alizaliwa na hiyo disability kwa sababu mama yake alinyanduliwa na baba ya baba yake. Ehe. Akazaliwa mtoto wa laana, akawa asikuwe normal. Na ataishi kutokuwa normal licha ya pesa zenye mamake ako nazo kwa bank ama kwa M-Pesa. Ataishi kutokuwa normal because money is not everything. Hata mtoto wa maskini anazaliwa normal. Kumangu inazaa. Yes. Wacha nijisifie guys, I gave birth right. Sina pesa lakini niko na mtoto ako sawa. Ndio maana nilikuwa naona Adama, watoto wake nimeshangaa sana. Mtoto wake ako age ya Adama. The child is age of Adama, but the child is mundu mluasi, vindu vi useless, vindu vi bloody fucking. So when she sees my child, she carries hate. I was wondering why you are attacking my child. You don't want my child to be on TikTok? You don't want me to talk to my child?
I just tell
You don't want me to bond with my child? I didn't know that was the reason. Why are you taking our parents? Because your own is 82 years old. Kuma imemea nyasi. Hana hata maji kwa kuma. Akakuzaa. Guys, I will talk. Nimechoka mimi na ujinga ingine hapa TikTok. I will talk. Na muniletee mwenye anataka kukuwa lawyer wake. Pia nimuaddress. When I am insulted, nobody goes to defend me. So dare me, kuja defender. Open your live, tell me who is addressing me, guys. I'm in the mood. Mi chizi mimi. Mi zangu zikipanda mi chizi. Nataka nijue nani anafungua live kuwa defend. Does anybody defend me? Hala? Ingilia hii vita uone vile unakula stray bullet. Sitaki upuzi. I don't want upuzi. Na nimesema Omar is my business. Yes.
That is my business.
Omar is my business. As an online auntie, hiyo mtoto ni business yangu. Mtamtusi natusi. Hala, what do you mean? Mnafanya Kupendwa anakaa tu kwa, mwenzetu anakaa tu kwa kona. Akijiuliza maswali, akiuliza Mwenyezi Mungu maswali. Kisa na maana nyinyi mko aje? Mwakio hiyo unono na hiyo matako umenona.
Hiyo ukimwi umebeba is also disability. Na wale watoto ulizaa wako na forehead wanatombwa tombwa na watu wa bodaboda, hiyo pia ni disability. Address what is in your house before uende utoe ujinga huko kwa nini? Utoe ya kupendwa raha huko nje. Address what is inside your house. Nini nakukula? Wewe mbona unachukia watu wako na maisha? Oh, give me that weed now.
I like that.
Oh, today I go address, baby. I don't keep quiet. You know the help. You understand? You get them?
Yeah.
You know the help. Some people, we need to tackle them. The fire they want to bring, I won't see now. You don't see. You don't say. You understand? Yes. Nothing wey go be, wey never be before. We go do am for this art. Me, I go carry am go Popo. Go tell Popo wetin. Me, I go kill am. Idiot. Allah. Wetin I wan go carry tell Popo? Say this one, this one dey do me this, I be weakling. Na me na barracks pikin. We go deal with that idiot the way we want.
Yes, sir.
La. Na ninaona ukiuliwa, by the way, we Mwakio, naona tu kifo yako wewe. Wewe, hata utajua nani alikutumania wewe. We naona ukikufa vibaya kwa sababu ya watoto wa watu na wazazi wa watu. There will come somebody better than Cinderella that won't take your bullshit, my friend. Yes, hiyo naye nakuambia. There will come somebody bigger that won't take your bullshit. Oh, akifuatwa tu niko na moha, sijui moha, sijui vitu gani. Ati yeye pia ndio kuambia watu ni mchafu, ati watu ni wachafu, ati waogangi. Mtu unakaa kwa live huwezi hata panguza matako, unanuka kama suruali ya Diana Ross, ile ya white, ile ya kufanya uchawi. Hiyo suruali inanukanga aje, by the way? I just imagine inanuka. Mtu anakaa kwa live anatunukishia antibiotics na ARVs. Akitukana watu, wazazi. Ati anaogopewa. I don't fear you. Na ukicheza will address you familia mzima. I don't fear you, my friend. Gone are the days. Hala? Funny enough, guys, mimi sikuwa na shida na huyo nguruwe. I, Judge Cinderella, Maureen Imbai, I refuse to ever let go anybody mwenye atatukana Omar. Wakati tu mimi tulianza kupigana na Mwakio, it was because record ilichezwa na JB, nikashtuka. Nikashtuka. Wenye walikuwa kwa hiyo level, walikuwa kwa hiyo level, mlisikia record ilisemaje? Nilishtuka kusikia ati Kupendwa anaambiwa, "Wewe unanyonya huyo mtoto wako mlemavu mboro, ati hana maisha mpaka wewe Kupendwa Raha, mama wa Omari, unamshika Omari unamfanyia hand job." Iliniuma, guys. I can't listen to such. Iliniuma. Iliniuma. And I said it there. Mtu mwenye ako na akili, matamshi kama ile huwezi toa. Huwezi. Hata watu wako na ukimwi hapo hawatutukani mama. Si mtu anatusumbua na nini? Iliniuma, it went personal in my heart. Na hata kama wazazi wangu walitukanwa, wakanidhalilisha, I did the right thing, guys. I'm proud. I can't listen to that. Honestly, I can't. I can't. Mi siwezi. If you guys mnakubali, mi nakataa. I am Imbai. I refuse. I'm a rebel. Me, I'm a fucking cultist. In my own oath, humanity, service to humanity. I can't listen to that. I'll kill. We nani? How do you think this mother is going to feel? We ni nani? Unakaa tu unafikirianga wazazi wetu wanatumwa na mababa zao and you go scot free. If Kenya won't do something, I will do something. I will use opportunity. I didn't take an oath for nothing. Mimi, I'm not the person that will chicken out. Mwakio, nakwambia mimi, wallahi tallahi billahi, mimi Cinderella, nikutane na wewe, I don't care kama ni mchana ama ni usiku. Penye nitaanguka nitakubisect. Penye nitaanguka na wewe nitakubisect. Na nijipeleke DCI. Nitajipeleka. Nitajipeleka, guys. I will take myself to police station.
And say I did it. Na sita regret. There are people like Kupendwa, there are people many others. Huyu mwanamke anashindanga ameng'ang'ana tu na wazazi wetu. Hala? Nimesema nitakufanyia postmortem nikiwahi kuona hivi na macho. Take it to any police station. I'm the one saying it. Nitakufanyia postmortem.
Ati baby, you don't see my this thing. See. What is nothing is put down for you, that woman body.
Nothing dey sup, babe.
That one dey craze for head.
E no get as e dey be wey never be before.
Sure no.
Who dey come dey fear, who dey go dey fear.
Yes no.
We no live forever. To die na must. Every soul must taste death.
Yes no. Lie.
Me, I don't fear. Guys, me nafikanga mahali me I don't fear. Every soul will taste death.
I agree.
I don't fear.
Fear for it. Fear for
I don't fear. If she can afford to kill Cinderella, that day I want to know. I want to meet my death. But if she cannot, wallahi, huyu mwanamke, ah, my friend. For people like JB, for people like Kupendwa, for people like sijui Swale, for people like Paulina, hata Paulina mwenyewe mwenye anatusi Kupendwa, I will do it. And I will escape.
Yes, sir. Tell them.
They don't know me. Nikiwahi pata huyo mwanamke hivi guys, hata singoji TikTok. Nasema naweza uwa na kamera. Mi chizi. Some of us have, tuko na roho moja guys. Mi na roho ya maiti. Mi na roho ya maiti. Kwani watu wangapi umeona wakikufa? Mi na roho ya maiti mimi. I don't feel. Mi nikikuamulia I don't feel. I don't feel it. I don't regret, my friend. Ala. Mbuzi takataka tu. Umeona Cinderella amenyamaza. Ati mimi Cinderella anasema I want to be the best person. I want to be the best person. Unaona sasa huyu ni msenge tu. Huyu nitakuwa natukana tu vile nataka. Sijaosha kuma. Kuma kuma yenyewe iko wapi yenye tunaita kuma? Hiyo si ni jerrycan. Bakuli ya jela. Kuma kubwa kama bakuli ya jela. Giji kuma kubwa kama mavi ya ng'ombe yenye imepigwa huko kwa masamadi yenye imepigwa huko kwa ukuta. Unataka kujilinganisha na mtoto kama mimi, mtoto mdogo mwenye nyanya. Cinderella fine, thank you. Beautiful girl, Ikebe day, Bobby day. Nice shape, Coca-Cola nyash, watermelon nyash. One nyash, Ugandan citizen. One nyash, Kenyan citizen. Bobby don't stand like this. I don't born pikin, but I still dey fine. Na me dey here. Mnataka kujifanya kama mimi? Ati unapigana na mimi? Hello? Kunywa ndimu kilo 5. Mtu ameshikana mathighs kama mapakacha, kama bunch of matoke. Kikubwa kama gunia ya viazi, useless kama mafi ya ndovu. Kinakaa ule mbaba anaangukanga kwa matako ya kiboko huko kwa hiyo movie ya Mr. Bones. Hata Yokozuna alikuwa na maana. Kimefirwa firwa, kimefirwa firwa mpaka kipata ukimwi. Ndio kinakuja kuniaddress ya social media. Ati na aogopwe. Anaogopwa na nani? Nyanyake aliye kaburini. Si mimi. Nitaongea mpaka asubuhi, mpaka kesho. Wewe mtu mmoja ataondoka duniani. Sioni tukikaa wawili. Hatuwezani. Hii space ni ndogo.
Kwani watu wote wenye mmetukaniwa mama, tumeshindwa kutafuta gunia size yake, tumgonganishe kichwa huko kwa ukuta, tumweke kwa gunia? Tumeshindwa. Na aingie kwa buti ya Harrier, afike huko ndani huko Ngong Forest. Na ukitoa ulimi na macho ndio kisiongee. Na nirudi nipasue hiyo kaburi yake, nichome hiyo kichwa yake na petroli, ndio kisiamuke. Mbuzi. Unafikiri watu wajui kitu ya kukufanya wewe? Unafikiri Zawadi Apartment hatuwezi fika? Wewe unafikiri wewe tuna familia ambaye, oh. That's why I miss my uncle Alibaba. Mbona nakumiss uncle? Ungekuwa umeniulia huyu mtu haraka haraka. My uncle, by the way, was shot dead, eh? I wish uncle yangu angekuwa hai. Ungeona kama Mombasa tutafika. Tungefika. Sisi maskini tumefika. Wakufikia. Mwakio nitakufikia Zawadi Apartment wewe. Nitakufikia. I'm telling you, it won't not be today, may not be tomorrow, but nitafika. I swear to God, na sitaikuacha mpaka kifo yangu hivi. Mpaka kifo yangu hivi. Sitaikuacha. Nitakufikia. Ngoja uone. Nitakufikia na utakosa evidence kwa sababu niko Kabalagala. Utaprovaje? Utakuwa umekufa kifo mbaya. Ukufe kifo mbaya we mwanamke. Ukufe kama takataka. Ibilisi. Mnono na mafi kilo 20 kwa matako. Ukufe wewe umbwa ghasia. Niondokee kwa hii maisha. La, mi Cinderella sikangi na hasira guys. Mkiona nimekasirika, nimekasirika. Mi sikuangi na hasira. Na si rahisi nikasirike. But nikikasirika, nimekasirika. Mtu hataniambia chochote. Mtu hawezi niambia chochote guys. Kuna vile mtu atashindanga ameamka asubuhi amenisinya. Heri uniondokee. Kupendwa, I cannot pick your call. I know what Kupendwa wants to say, but Kupendwa, please leave this live. I told you, I can't pick your call, honestly. Because Kupendwa is just about to tell me, don't address watamtusi Omari tena. I'm not gonna do that, sis. I know they will do it. We've talked about it. We're going to stay together. Strong. But mi naye ningefunguka. Yaani ati kwa sababu wewe unaweza fyeka kwa, unaweza lipwa 100K ati ukae sasa umeogopwa. Me that don't even fear a devil. Ati ukae sasa umeogopwa. Ghasia mkubwa kama tairi ya transit. Mkubwa alafu mlemavu kama nyumba ya nyasi. Huko enye mwenye alitairi alikufa. Simba iko huko imejificha huko kwa kichaka. Ngenda kuja kunitishia maisha kwa TikTok ati anaogopwa. Me Cinderella, my daddy did not born a coward. Mbalo. My papa no born coward. My papa born barracks pikin. Me Cinderella, I go put you down. I understand that one. I go put you down. I go knock you wetin no good. Baby. E be like say you go mount this mountain, go anchor ratata for that your armor. Babe. I go knack you wetin no good. I go give am to your body woto woto. You don't believe. You go believe now. You go feel the voltage. Me Cinderella, as I no dey Kenya, I dey leader. Understand that. I dey leader. So Person go sit down, insult my pikin, I keep quiet. Insult my mama, I go keep quiet. Insult my papa, I go keep quiet. Come insult my sis, I go keep quiet. Eh? Come talk wetin no good. Me, Cinderella, go dey fear popo. Who be SS3 boys ah? When they get mind? I senior you for brains, I'm telling you. Mi nakusenior wewe. The good thing umekosea watu wengi, so to pick a suspect will be so hard. Yes, and I can enter Kenya with a different passport, by the way. Kama hujui, just for your information, I can enter Kenya with a different ID. Nitakufikia wewe. And that one I'm promising you. Might not be today, might not be tomorrow. Hata ule alikuwa ananisumbuanga, ule mnamjua. Alishindwa hata kuelezea DCI how is Cinderella connected to this. Anaulizwa vizuri, umekuja kuripoti Cinderella alifanya. How was the evidence? Na DCI wananipigia simu nawaambia mimi sijai toka Zimmerman. Alikosewa akiwa nchi gani? My passport, I've never traveled. Utakosa evidence. Kwani babangu alikuwa anaandikwa jeshi afanye kazi gani? Unafikiri kukuua shilingi ngapi? Hiyo Kenya. Unafikiri Mwakio unacheza na moto wewe. Wacha nikwambie. Na nimeanza kukuchoka. Kwa taarifa yako. Address. Tena nataka uaddress. Nataka uaddress. Address. Si Meru Pretty amelipa. Address. Na mama yake akufe.
Yes, sir.
Na to mount this man chio. Na to send am one small guy wey go put am for location. Come give contract, make dem knack am wetin no good for her body. Make dem tear tear am.
Even as that woman was just pity am because
Which pity? No dey mercy. Forgiveness is a sin and mercy is an abomination.
To put am for that woman.
Mercy is a disgrace.
That Kenya no go reach am.
For inside street, I go mercy person. The person go mercy me. If this person come see me, he go mercy me. Why I go mercy am?
But that
Forgiveness is a sin and mercy is a big disgrace. Hiyo ndio kitu najua mimi.
No worry. That man go collect very soon.
Mtu matako iko kombo.
Go collect.
Nazaa watoto, watoto hata huwezi onesha, unaonesha mbwa. Wewe unakuja kuniadressia Adama. Because Adama is better, you wish.
Show them, make dem see am, make dem see that.
You wish.
Show them.
You know her kid is almost the same age. When she see my kid, she's angry.
Why?
Because her own no dey no more. Na mumu. Na mugu. Confirm idiot wey she born. No nonsense she born. Because her nyash is zigzag. Mtu matako ni zigzag mpaka unazaa kitoto kiko na autism. Idiota. Ni mimi nilikutuma? Najua ulitumana na mboro gani iko na laana. Wewe achana mimi wewe. Ala, na uniachie mtoto wangu kwa mdomo yako, mbuzi wewe, takataka. Kila mtu alikunia mtoto wake kwa maternity. Mtu ashughulike na ya kwake. Nikiongelesha mtoto wangu hivi, nikimfanya vile, nikimleta kwa live, nikimleta kwa kamera, shughulika na kiumbe kilitoka kwa kuma yako.
Yeah. You know, I told
Baby, I no dey like this kind mood now. I dey for fight, you come dey make call for here. Wetin sup like this?
Baby, no, baby, nothing is up. Do, Do, that woman, that woman.
You dey make more now.
That man dey make me dey para.
May I put one or two for this matter as you come dey make call. You wan make dem hear wetin you dey talk? Allah. Siku moja hii TikTok iko mtu atajua enough is enough, hataongea, atatenda kitendo cha ukatili, cha unyama, na hiyo siku atakuwa ametusaidia. Endelea na mafamilia ya watu, endelea na wazazi wa watu, endelea na watoto wa watu. Ipo siku, mi nakwambia, kifako naionea 3D wewe. Ipo siku. Kwanza ni Kenya na watu wanakidnapiwa. Ipo siku wewe hautafika Nairobi, nakupeleka kwa kichaka. Every day, every day, every day. Mi nilikuwa ninyamaze mtoto wa Kupendwa akitukanwa. Mtoto si wangu, guys, by the way. Huyu mtoto si wangu. Sijai mlisha, sijai mfanyia nini, lakini najua uchungu enye Kupenda. Guys, I've seen it. The whole day I'm talking to this lady, please take it easy on yourself. The whole day, take it easy on yourself. It does not, hey, Kupendwa, oh my God, I'm really sorry. If you guys don't know, you are hurting this lady. You are really hurting this lady.
Yes.
Honestly. You are hurting this lady. You know her baby. I show you her baby. You are hurting her. You are hurting her. I'm telling you. If you thought unamtusi tu kwa TikTok anasikiza tu, ako na bulletproof, ye hana feelings. You are hurting her. And it's my business as Judge Cinderella. I judge. I know who is guilty.
Yes, sir.
Masimu Kupendwa amepiga the whole day. Ah, Kupendwa ananiuliza judge mimi. Ah, no, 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 guys. I need to smoke that weed and start again round two. It's not enough. Nothing I can insult these fucking idiots will be enough. These people deserve death. They deserve a death penalty. I swear to God, Makachuku.
Light up.
I need to add more steam. Guys, I've not done anything. Tap tap on that screen, please. Bado, sisikii kama nimewaweza. I really need to come. Nitaongea matope, please guys. If you like me, this is not the live talk. I don't even want a lot of viewership. I can talk here alone, bora nitoke. Guys, me, I can't. Listening to Pendwa Raha analia, anauliza maswali, anauliza maswali za maumbile za Mungu, namuuliza Kupendwa Raha nitakujibu aje? Kupendwa Raha ananiuliza kwani wengine hawezi zaa walemavu? I wish tu mtu mmoja azae mlemavu, hii matusi ipungue. So sad. Mwenzetu anauliza, Mungu jamani.
Hey, you see that woman?
No, that woman is strong, honestly. Kupendwa, I'm really sorry.
What did the woman do then now?
I'm really sorry, honestly. And the worst thing, she cannot answer back.
Why?
What she will answer these people on TikTok, or she will love her child the same love? You didn't hear her saying today, my child is a child, is an infant, is a toddler until the end. Guys, Kupendwa anasema mtoto wangu ni mtoto wangu mdogo mchanga mpaka siku Mungu ataweka tamati. Alafu mtu umekaa unauliza ati 850,000 ni pesa mingi. Wewe una equate humanity na pesa. Does humanity have a price? Una equate humanity na nyumba hii, hii nyumba tu Kupendwa ameomba, nyumba tu. Wewe una equate humanity na nyumba. Wewe ulisoma shule gani? Ulisoma zile shule za Hey. Na nawaambia hivi, yoyote ana address Omari nitakuchukia milele. Milele. Menyana na Cinderella, menyana na Kupendwa Raha, menyana na nani? Wachana na ule mtoto. Nitakuchukia mimi na kuma yangu na matako yangu na matiti yangu na akili zangu. Nitakuchukia na roho yangu milele.
Hiyo nayo ukae ukijua. Kama hatuwezi msaidia, hata kutoa tu maoni kuhusu ile maumbile ni makosa kwa Mwenyezi Mungu. Ni makosa makubwa kwa Mwenyezi Mungu. I'm saying it. Ati mtu mpaka anakaa kwa live ana describe Omari vile yuko. Na narudisha hiyo matusi alisema, guys, alisema eti Omari, ngoja kwanza tutako host kwingine wewe, nisije nikakumwagilia damu. Alisema eti Omari babake, alisema babake alifanyika nini? Ati ni mtoto wa laana. Sijui babake alifanya nini akazaliwa hivyo, ndio maana ako na cerebral palsy, academic dwarf. Sasa wa huyu Meru Pretty mbona akazaliwa na autism? Pia yeye ile matusi ulipatia na Meru Pretty utapewa ile matusi. Mimi nakwambia utaishi under bondage. Usipompa anakutusi. So huwezi afford akutusi, inabidi umpatie mpya. Biashara, business lady, entrepreneurship imenoga. Utaishi kwa bondage. Unaona hizi vitu yenye unafanya sasa hizi ukifikiri ati watu sasa umetuumiza maroho. Hizi vitu sasa wewe wakati utakuwa unapitia, sisi wote tena nakwambia mkianzana, nitakuanza for no apparent reason. Nitaongezea, sitamsuta, nita make sure imedonjo. Na upeleke umbwa shule. Hiyo mtoto yako ya autism tupa kwa takataka. Kumbafu wewe. Enda usomeshe umbwa. Ni ya kazi gani? Kama mnadharau wengine, si wenyu pia tunadharau. Kwa mfikiri watu wana madharau? Watu wana madharau. Somesha umbwa. Kiumbwa kimekaa kimemwaga mashavu kwa live. Hata iko afadhali kushinda kitu yenye umekuwa umezaa nini wewe unaogopa? Mbona unaogopa mtoto wako? Mimi hata mtoto wangu akuwe mlemavu akuwe kiwete, mimi nampenda. I'll be proud of my kid whether they are disabled or not. Whether they are abled differently, I'll show them to the world. Tena nitashinda kupenda raha. Nitakuwa naonesha ule mtoto namvaa kama kibeti. Do what you want to do. Mimi napenda kiumbe changu. I can't be ashamed. She's ashamed because of what she has done to people's children. You understand? She's ashamed because of what she has done. How much she has paid for us to suffer. Ati yeye sasa ako na pesa ana oppress na ziishe. Uzuri ndio maana ulikuja kufanya birthday, ukashika bakuli kama kiwete. We pia unaomba kwa TikTok. Kujeni birthday yangu. Kama uko unataka si ungerudisha 2 million coins. Mnakuanga na mahitaji maskini ambaye wana choice. Maskini ambaye wana kiburi. Mnakuanga na mahitaji. Mtu hata ameraruka suruali, ameraruka kiti, amekojolea, anakuja kuambia Cinderella hana maisha Uganda. Mtu amekaa Amerika, kiti iko na shimo kwa sababu ya mshuto. Kila saa anakula sandwich. Hakuli hata chakula mzuri, mshuto inatoka ni kama bomu yenye imelipuka huko Somali, inalipua kiti na alafu anakuja kuambia Cinderella hana pesa. Can you imagine that? You can imagine that, baby? I know you don't understand Swahili. You can imagine. Hao ni watu wa gani hawa? Mtu anashinda kila siku amekunywa busaa 10 10. Ako Amerika amekunywa busaa 10 10. Ndiye akuweko mtu afadhali nashinda kwa address Cinderella hana maisha. Hana maisha, umeshaniona nikikuja kufyetuka online kama wewe. Mtu amekaa Amerika hana hata bwana, makende yenye alikuwa ametegemea imetenguka, amebaki bila anything. Amebaki bila anything. Anatafuta kulipa wanawake wamlambe kuma. Ndiye anakuja kuambia Cinderella, kuja ulick kuma yangu utaniota asubuhi na mchana. I can't desire you. Kama if you're not horny for Cinderella, why are you inviting me to lick your pussy by force?
I just
Why are you offering? That means nobody sleeps with you. Oh, frustration, misery, loneliness, depression, desperation. Guys, nitaita nini? Hiyo ni kukosa, yani mkosaji mboro. Una nyota ya mboro? Walikuumba wakakuwa juu mamako ni mzee alipata mimba akiwa 82. Takataka wewe. Hata sisi tunaweza kutukania wazazi. Na hatulipwi, free of charge. Niamshe 3 a.m. nitukane mzazi wake. Asikie vile tunasikia. Anasikiaje saa hizi? Meru Pretty, how do you feel? Niko kwa, you are about to go to your stupid bank account to bring out some chicken change, some little amount of money to offer that idiot HIV patient to come and defend you, because number one, you are weakling. Number two, you cannot face Judge Cinderella. Number three, it will pain you that somebody like Cinderella, maskini kama Cinderella ana address mamako. Mamako wa 82 years, kuma imemea nyasi, ako na madhundo kwa kuma.
Ati mtu wa ukimwi mwenye matako imejaa pimples za purple anakuja kuambia Roch ati ako na madundo kwa kuma. Ati yeye pia ana describe kuma na kuma imekaa kama kafuli ya jela. Mtu kuma inakaa kuraruka. Anakaa kutoa maggots milioni 1 akidinywa. Anakaa kumwaga maira na mafuta na mafuta. Maguta maguta. Ati ndiye anaambia watu ati ana describe kuma. Una describe kuma kwa kazi gani? Unakuma? Wewe unakuma wewe. Wakiita watu wenye wako na kuma wewe utatokea unakuma. Si kwa ile niliona. Kuma imekaa ni kama imejengwa na udongo na masamadi ya ng'ombe. Kuma hata kuma ya maiti iko afadhali. Takataka. Hiyo kuma kwanza nikiangalia hivi nashtuka. Nikiangalia hiyo kuma nashtuka. I dream at night. Kuma inatisha.
You. You dream at night?
That pussy? That pussy is haunting me. It's taunting me, that pussy. That pussy is haunting me. You understand? Can't see that pussy I no dream. Mimi nikikuonesha kinembe yangu imefura kwa suruali hivi, mwanamke nimemakinika, maji ipo. Mtoto tight. Baby, one of my nyash, Kenyan citizen. One of my nyash, Ugandan citizen. My toto, you know, I no fit describe for you.
Yeah.
I can't see get baka, get ikebe.
Yeah.
Come carry bobby like this.
Don finish.
Oh my God, I don finish work now.
Yes, yeah.
my shoe shine, My face show.
Yes.
Na me be Cinderella.
Sure.
Na me be the only one. Give am chance.
So, Love you.
who you be? Who your papa?
100.
Ha! We nakudharau.
100 for you.
We tunakudharau, my friend. Who you be your papa? The papa come still get cancer for blokos.
Oh, my nip.
The mama come die because of ashawo. Nonsense.
Hey, no be lie.
Grandmother, I get picture for the grandmother. Make I show you. The grandmother. The grandmother come carry head. The head look like shit wey dey stone for wall. Kichwa nyanyako inakaa kama mafi imepigwa kwa ukuta. I said it. Sasa ziko na matusi bwana.
That one enter o.
Yes na. Make I show you the head.
Show me,
the head look like shit wey dem stone for wall.
Show me.
Mafi ya Mkamba yenye imepigwa kwa ukuta huko.
Show me, baby. No, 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 don't worry, don't worry. Do your stuff, baby. Pap your stuff, baby. That your friend na Munyaya. Munyaya. Tell her kumanyoko.
Kumanina. Olori buruku.
Yes,
ashawo, father will marry. Kutembea na watoto wadogo kama kina Johnson, mnawapatia maukimwi, mnawaua. Wewe ndio unakuja kuniambia ujinga.
Yeah, say, see, that man, I just dey wonder boys wey dey see am, wey dey see the poo rise.
See, if I catch am, see for anus, I go first enter my leg for that nyash. Come separate am. Come still carry am with one hand like this. She dey fat, but I go manage. Carry am with one hand like this, come throw away. Knack am wetin no good. Kill am for on the spot. Bury am for night.
If you come again.
Come still carry myself go police station, go tell SS3 boys wetin dey sup.
If you come again, if you come the next life, na chewing gum you go take come.
Dey mad. Ah, dey craze. Nilisema nisikuaddress nikiwa na bangi. Nitakuaddress siku mbili na sitashindwa kukuambia matusi wewe. Sitashindwa. Oh, Laura. My friend is here. Let me be kind. Laura, how are you?
Yeah, be kind.
Let me be kind.
Laura, how are you? I wasn't seeing my guests. I actually didn't want anybody here because if you are seen here, you're going to be attacked for now. I really don't want anybody here.
Because they are pissing you off now.
Huh? No, because
that lady.
Yeah.
Is that lady?
Why should I up you, Mafudi? Why should I up you? Mafudi, I saw your comment somewhere. Why should I up you? Allah. Why should I up you? Honestly speaking. Since when do you come and get a spot in my life? Are we friends? Mafudi, you comment when you feel like. You attack when you feel like, even when you are not provoked. Mafudi, why would I up you in my life? Why would I give you that privilege? Type on the comment section. I know wanafik when I see one.
Down, down.
Wewe nimekuona kwa comments. See, we are seeing, we were zooming. So ulikuwa kwa comments wewe? No. No. Guys, nobody. Mimi, I don't want to fight with anybody. I don't want to fight with anybody. I don't want to address with anybody. I want to do it myself. Yeah, I don't want, bwana. No, no, no. This is not the time. This is not the right time to contact Jack Cinderella. No. Zangu zimelipuka.
Auntie.
Mambo ni vulai. Mambo ni vulai, guys. Tunavuta bangi tukimuaddress usiku mzima na sita mutaniona hapa nikiongea 24 hours.
No.
Yes, until we take Bianca to the school. We come back again, we address her.
Yes, we go put that for
If na insult, we go, we get am now.
You might go.
By the fact that we keep quiet, she thinks that we be idiots.
You go try, you go
Allah, who born you? Who born your mama?
Yes.
Who you be?
Go the mind business.
Father, I will marry.
See, you like this thing.
Babako ndiye anaweza kuoa. Mtu mzee nyanya amezaliwa mtoto mwenye ako na miguu za ng'ombe. Badala ya kuchunga hiyo umbwa yake huko, ati yako tu ati sasa ati yeye ndiye analipwa, ati akuja address watoto na wanawake. Na hiyo ndo kazi yako, na unataka ati mimi sasa nibishane na wewe. We nakudharau na kutusi na hiyo kuma yako, kuma chafu, kuma inakaa ni kama umbu ya alligator yenye imekufia huko kwa mtaro.
My baby, that man no reach.
Where she wan reach? Where she dey reach before? Where she dey go before? She wash pussy. She wash her nyash. She clean her armpit.
Yeah.
That's why if you lift her neck like this, you go bring out like three spoons of that.
Dirt.
Who be that one? The neck is green. She no sabi wash pussy for the whole day. She dey for live. She don't even get one person wey wan give am doggy. Not even dildo.
I just tire.
Frustrated human being, HIV carrier, HIV patient. That one is the one who want to address my mother. Idiot.
Na children dey kill am.
Even us, we can go low. We respect ourselves, but we can go low.
Yes.
Allah. Alone mambo. Minuoi. Today I want to, mimi na address Minuoi. Tumechoka hapa kila siku kupendwa na tukaniwa watoto. Watu wamenyamaza, wengine wana justify. What are you justifying? Call out an idiot when you see one. Anaogopa jia nini? Ako na kilo 200. Takataka yeye ameosha matako.
Yeah.
Ako na kilo 200 na nusu na wapi? Tutapelekana venye tunapelekana, utanishinda vita. Hata mdomo utanishinda, mimi nitakuongelesha 24 hours. I will address you mpaka senye ndaona bangi zangu zimeshuka. Zangu zikilipuka mimi naye ni chizi, my friend.
So
Allah. Tukunyamazie tujifanye wazuri. Ati kisa na watu tumekuogopa, na kuogopa na nini? Tuko na ukimwi, takataka.
So put that for you.
Alone, hi. I'm good alone. Wacha kwanza zangu zilipuke poa. Bi tujaanza. Tujaanza, guys. I am saying it hapa na mkae mkijua.
Yes, sir.
Keeping addressing you, it is when I want to address you. Don't interfere with this war. Don't. Meru Pretty, you are frustrated. Mpaka unapeleka Lady Jacqueline date Mombasa ndiye akupende. Imefikia hapo.
Kwani mzee wa tatu akikufa makende, wewe pia uko na red ties? Wewe pia umelaaniwa? Unalalaje na mtu makende inateguka? Wewe pia umelaaniwa na kuma yako ni zigzag, eh. Wewe umelaaniwa wewe. You are cursed. You know there are some pussy you're not supposed to sleep with, like this one.
Yes, no, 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 no.
It's cursed.
This one.
Kuma imejaa malaana wewe. Mpaka unapeleka Lady Jacqueline Mombasa. Kwa vitu tujui. You think we don't know you're the one who sent money for that?
For you to sleep
You are miserable. Look at the billionaires. Look at baby billionaires. They invest. They buy Lamborghini. They buy blonde. They build. They carry person go help and change grace from grass to grace. They go dey do things with humanity. This one, she carry old woman, come take am for vacation for Mombasa. Make she lick her pussy.
Can you imagine?
Imagine, she's frustrated. Wewe pesa yako itazidi kutumika kwa ujinga. Na nimekuambia mamako akufe na akufe mapema kama next week, ukuje uchangiwe kwa TikTok, utumiwe ma lions, alafu ukuje utulipie Mwakuma atutukane.
So
Mjinga ni wewe. Mimi sitishiki kwa Kampala. Sitishiki mimi Cinderella. Sitishiki, my friend. Black don't crack.
Yes, no.
Utalipa na utalipa na utalipa. Tena nakutaka ulipe vile nilifanya Roach. Utalipa platform zote. Yes, if you have it, why not spend it? I make you to spend. Clearly, I mean something in your life.
Yes.
Mimi nikuwe tajiri nishughulike na mtu mwingine? I'll mind my business when I have peace of mind, that is. But some of you cannot sleep at night because nightmares are haunting you. Things you've done to people are haunting you. Bad things are following you. Your pussy is zigzag. Your pussy carry curse. You understand? You don't even get water for pussy. That's why your husband go dey use friction, come break him prick. Yes, now her pussy doesn't have water. That's why the husband, he uses his brokos to do friction. The brokos come break. Unavunja bwanako mboro kwa sababu hutoki maji. Wabishana na watu wana maji zao. At hello. There is more than money in this life. Una get? Yes. Na kama uko na pesa TikTok unafanya nini? You are just a commoner. If you have money and you're living in the USA, what else will you be doing on TikTok? What will you be doing on TikTok, guys? You'll be investing in things that matter. You won't be investing in people's children and people being hurt. That's because wewe ni jambazi, ndio maana dreadlocks zako ni tatu kwa kichwa. 24/7 January to December, Meru Pretty humei nywele kwa kichwa. Kichwa inakaa kama kipara ya Kibaki. Hakuna kitu yote inamea kwa kichwa kwa sababu wewe ni dwanzi. You don't even deserve hair. I swear to God. You don't. Unakaa na dreadlock chafu kama dust ya mortuary. Ati pia wewe ni wa kuvaa skirt na pesa zako zenye unajisifia ukuje TikTok ufanye birthday. Hello. You don't have rich friends? Una tu rich friends that you can just hang around privately? Eh? Wewe lazima ukiwa na watu wengine hapa na malions zao za takataka. Let me tell you, I won't respect your lion, I respect humanity. Unasikia? I respect humanity. Na Meru Pretty utaosha kuma na utaosha kinembe. Unasikia? Jack Cinderella, mimi this week tuko na wewe. Yes, sir. Tuko na wewe. Wanitusie mzazi, nitusi wako na mtoto wako kwa raha zangu zinibambe. And mark you, a poor person is insulting your mom. Oh gosh. You don't have money to come to Uganda with FBIs. You can't even bring out ICE from USA to come and get me. Wewe kwani huna privilege za kuishi ng'ambo? Mbuzi wewe. Mbuzi. Na tunajua huna pesa za saloon, ndio maana uliweka dreadlocks ukiwa Amerika. Ama labda we si nurse unapanguzanga choo na hiyo kichwa yako, mbuzi. Mavi wewe, mavi kubwa imepigwa kwa ukuta. Endeni mumwambie nimesema. Mwambie leo Cinderella anakaa live mpaka asubuhi. Zangu haziishi kwa kichwa. Hata zangu zikilipuka mi pia chizi. Hello? Mpaka unatafuta lesbian ati uko married. How can you be married and you're looking for a lesbian? If the husband doesn't perform? Imagine. Husband are last in bed. Frustrated idiot. Nyege zako zimekaa tangu December to January. Umeona utumwagie stress. Enda utumie hiyo pesa yako kuzika huyo mama yako wa kifafa.
Is this person? Are you even in the Forbes magazines? I have money, I have money. Wait until people say you have money. Why are you asking? And if you have money, are you feeding us? As long as you're not feeding me, you are poor.
Family, yeah, if you so you know the feed us.
Nitakaa siku zote TikTok, lakini nasema hivi, I respect humanity. I don't valuate humanity. I don't valuate humanity with the life of with your money. Yeah. Your remittance does not in any way make me cancel out humanity. Even if you have millions in your bank, as long as you do not have humanity, you are nobody to me. Mark that word. Na utazidi kuniota. Ever a day that me, Cinderella, Tufiakwa, will need money, that will not be the person I'll go to. Inshallah, amen.
No.
If ever I need money, I don't even need her to come anywhere I dey.
for us, no people.
I go kill am, lie lie.
Go not kill him.
Which one? I go kill and go ask Popo wetin sup.
Yes, sir.
Wetin wan sup? Na straight postmortem. Bisect am like tapia am. Come sell her body parts for babalawo. Make they go use am do juju.
Can you imagine? That one, and you don't use am. No, no fit use that one, but you no go work. Sure, say e go work. That na person.
Even the shrine go reject am.
Go reject am.
Even the shrine go reject am.
Go say, "Carry am, carry am go work, carry am go work." No go work. That kind of person no go work. Because the woman dey worry. Yeah.
Hiyo matako yako kombo ndio maana ilizaa mtoto wa disabled. We mjinga, we umbwa, mama ya umbwa. Matako, matako, matako kidogo kama pimples za ukimwi zenye ziko kwa matako kwa mkundi wewe Mwakio wako. Mnafikiri mnatisha nani? Ati nyinyi ndio mkuje mfyeke kwa the whole day. Mnafikiri mnatisha nani? Kama ni energy tutaleta energy. Kumbafu. Mnafikiri nyinyi ni nani? Ati muogopwe. Mnafikiri nyinyi ni nani? Kila saa akinionea dama anasikia uchungu. Sababu mtoto ya maskini amemakinika. We born right. Hiyo nayo ukae ukijua. We born right. Na hii mwaka uzike mamako, uzike bwana yako na uzike mtoto wako. Amin inshallah. Kwa sababu mtu mwenye analipa wazazi wa watu watukane, ule mtu ajui faida ya kuwa na huyo mzazi wake. Maana mzazi wake, mamako ako 82, bado anakimbia, anakimbia, anakimbia kwenda kupigwa mboro mpaka anakuzaa. Unakosa akili, akili kama ya Iboiro. Akili munuko. Na mdomo yako inakaa kunuka mafi ya kuku. Takataka wewe Meru Pretty. Na address hiyo umbwa vile nataka. Yes, nataka atoe pesa zake leo. Atembea akilipa platform. Leo naye nawatafutia mboka. Mjinga ni yeye. Kuna kitu unaweza nifundisha naye ati sasa ukilipa 100K ati sasa mimi nitakuwa nimefunzwa adabu. Mimi nitakutukana every day. Tena anytime nataka kukutukana, wewe sitaki kuacha. Wewe ndio perpetrator, wewe ndio una deal na yeye. Ati tunaambiwa, "Hey, mtu ajaribu kuguza Meru Pretty, mtu ajaribu kuguza." Hakuna mtu. Mimi Cinderella nataka kuaddress. Mwakio anaweza protect. Whether ni Diana Ross, whether ni Roach, whether ni Meru Pretty, I will express myself bila kushindwa.
Ati anani address ama na address sijui Biggie, sijui nini.
Hata unipe hiyo
Wacha niwaambie tafadhali hata Biggie sasa
Unaniletea mtu ya ukimwi mwenye naweza piga ngumi anguke huko. Nonsense. Ati ukiaddress watu wana shrink. Na ukakaa chini ukafikiria Cinderella ameshrink. Mimi. Wewe unijui wewe. To every time I can mind my business and it also saves me high blood pressure. Right? Kuna tu ile limits unaweza wekea mwenzako, sisikizani na wewe lakini nenda uende na kuishia all the best. Na nimesema hivi Paulina, wacha hasira. Mimi hata watoto wetu wameitwa mangapi? Sisi tumeambiwa watoto wetu watauliwa. Sio sema ataua mtoto wangu. Tumeambiwa watoto wetu watauliwa, watolewe damu za virginity. Matope alikuwa anaongea. Eh? Ati oh, sijui hao ndio Mungiki. Mpaka leo hawajaifika. Mbona mjafikia mtoto wangu? Fikeni.
Fikeni hivi, mimi nataka kuona mimi kama mama. Baby, do you know they said they were coming to Uganda? I said arrive. I said just come.
Let them come.
Just come.
We are waiting.
Ha, mungekuja. Mnaongea tu kwa social media, mungekuja. Nimewangoja sana. Oh, tunajua penye mtoto wako anasoma. Oh, tunaenda kuua mtoto wako tuchukue damu ya virginity, sijui tufanye nini. Mungekuja muue Adama hivi. Guy, walai, ui guy. Hey, baby. These idiots, they don't have the heart to fight. I wear my death. As I was born, I will die one day. I'm not here immortal. I no dey fear death. It's a step of life.
Everybody.
It is meat that every soul will taste.
Yes, ma'am.
Kuja ushike mtoto wangu hivi. Oh, DCI Kenya. Kenye mtabeba itakuwa inafanana binadamu. Siendi kotini, siendi police station, nachukua sheria kwa mkono. Na hiyo ni kama nimegonjeka mkafikia mtoto wangu. Bure muwezi fikia mtoto wangu. Sasa mtoto wangu na uchungu, huwezi fikia mtoto wangu Bianca Johnson. Nikose maana mimi nikiachilia binadamu mnono kama nguruwe akuja kuue ama kufanyie kenye anataka. Na nilikwambia wewe, watoto wako wanatembea kwa hizi streets malaya. Wanaweza wakapigiwa simu na wanaume na wakuje kwa Airbnb. Siku moja Mwakio, ikiwa si wewe utalipia hii matusi yako, labda kizazi chako. Nakwambia tu hivyo. It is, guys, I'm being honest. I'm being honest. You tell me, mtu akwambie anakuja kuua mtoto wako. We kama mzazi uko expected kufollow sheria. Yeye ana watoto wakubwa ambaye hajui wanashinda wapi, hajui wanalala wapi, na isitoshe wanaweza wakaitwa date ama kulipwa. Mimi Cinderella sasa hivi nikisema kwamba naenda kupigia yule mtoto simu nijifanye mwanaume nimuite kwa Airbnb, unataka kuniambia sitoki na kichwa? Unajua watu wanafanya vitu ngumu hapa kwa TikTok, wanafikiri watu wameshindwa cha kuwafanyia. Yaani mnafikiri watu ni wajinga tu wanyonge. Mtu unafanya kitendo hapa, naweza kuwa siwezi fika Zawadi Apartments, but siwezi kosa ukoo yako, siwezi kosa mtu mmoja wako. Yani whatever we are doing here on TikTok, trust you me, it's enough for us to kill each other in a manner that won't please God or the government. Babe, if one person decide that lady her children, eh? If a Nigerian come chat am, you understand? Or any man come chat am, come call am for location, I go kill the pikin. I swear to God, it's as easy as that.
Yes,
but I no get the heart because the child is innocent. You understand? I no get heart. You understand?
Yeah.
I want to deal with her. It will be my pride and glory to deal with her herself, not another person. Unlike her, I don't want to attack another person. But it is as easy as that. Mdomo itakulipa siku moja na si kesho. Si kesho. Nani Mefi? Huyu hajui penye tumetoka. Mefi huyu hajui penye tumetoka. Na angenipata wakati wa Angelicus. Wewe umenipata kama nimezaa, mimi nimekuwa mtu mkubwa. Umenipata kama niko na kitu ya kulose. The opportunity to raise my child. Siwezi enda jela juu yako. Unasikia? Chantel, hata Chantel hakuna mama ati mtu ananiambia si niko na hizo record. Ati na anasema tuko kotini. Tunamaliza ya wazazi wangu, tunaanza ya mtoto wangu. Did you not see the Interpol OB number?
Yes.
It's in my suitcase. Kuja Uganda. Tulikuwa tumekungoja wewe. Ati nitaua huyo mtoto. Halafu nichukue hizo damu yake ya virginity. Sijui nikunywe, sijui nifanye nini. Wewe unaongea matope gani? Wewe unajua ningetaka leo kushika mtoto wako huyu mwenye ako na mimba anafanya umalaya, nitoe hii kiumbe iko kwa tumbo yake hivi niiweke hivi kando. Polisi wakuitie maiti yenye ikae kama maiti. Unafikiri ugumu ilikuwa gani? Na kuangalianga hivi nashangaa kaa uko na akili wewe. Naweza kosa kufikia nifikie mtoto wako. Kama unataka kuua wangu, mbona mimi niwache wako? Tusifikishane place zingine guys. Watu wajue kenye wanacharazana nayo. Nicharaze, niite matako, niite malaya, mimi malaya guys.
But usifike kwa mtoto wangu kuniambia mimi mtoto wangu, my one and only egg, my golden egg, my one child on this earth, we utaua kama nani? Aliyekupa ruhusa ni nani? Mwakio, hii naye iishi. Aliyekupa ruhusa ni nani? Hii. Kwani wewe umeniona, wewe umeniona chizi wewe? Unaona mimi mjinga, fala. Aliyekupa ruhusa ni nani? Mimi. Hii. Mtoto wangu mi guys, eh? Si kwa ubaya, wenyu pia ni watoto na mimi nawa respect. Me I don't like attacking children. Hata wa Meru Pretty na muattack because ni special kid na Omari pia ni special kid. Hawana tofauti. Kama Omari atatukanwa, pia sisi tutatukana wake. Kupendwa Raha cannot do it. Hana ile roho, but me I can. Me I can. I said I would do it. Hata mwenyewe ananipigia simu kunituliza, namwambia no, let me do it. Let me do it to feel justice has happened. Because this is too wrong. Si kwa ubaya, nyi pia mna watoto. Si kwa ubaya. Lakini unaona mtu anaitwa mama mzazi, kabla ufikie kifaranga yangu Bianca, utakuwa labda uliniua kitambo. Na hata ukiniua bado nitajaribu kuamka ka spirit. Utamfikia. Utamfikia kirahisi hivyo. Kirahisi hivyo utamfikia. Na mimi naweza nyamazia Uganda, lakini Kenya nafanya maajabu. Mimi si mtu mzuri. Wewe unanitukana social media. Hawa wasichana wako wakubwa wenye wako over 18 wananijua. Wakipatana na mimi wanaweza jua huyu ni Cinderella? Waezi jua. Wanaweza jua kenye ulinifanya na nia nimekuja nayo? Waezi jua. Tusifikishane kwa kuthreateniana watoto. Guys, me I will not accept. Na wanajaribu nini sababu ya fame? Ah, si fame. Mefi, si fame. Ni kwa sababu Meru Pretty ako na machunjura, ako na $1000 za kulipa. Guys, ama nini, ama hiyo yote inafanyika juu ya nini guys? Mtu kama mimi, fame gani napata? Some of you are even angry the way I'm addressing right now. Right now, I know some of you are angry with me.
I don't know.
Some of you will prefer ninyamaze. Fame gani napata vile na address, vile najifightia ama najibu? There's nothing I'm gaining. There's no fame she's gaining. Ile kitu iko ni ati Meru Pretty ako na do. Unaelewa? Meru Pretty ako na do. Na anaweza toa $1000. Okay? Anaweza toa $1000, mtoto mwingine mlemavu atukanwe. Mama ya Cinderella atukanwe, mtoto wa Cinderella atukanwe. Alafu Mimo tumwache tu, na tutaleta picha ya Mimo. By the way, nimetumana. Tuna picha ya mamako na picha ya Mimo. Mimi ndo nitaleta TikTok. Mark my words. Si yuko USA guys. Si hata ule wa Turkey alikuwa anajifichanga tu Turkey. Siku hizi ananyamazanga. Kajaribu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't miss any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.